E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu mimi ni kukusogezea vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hapa bwana, kama nilivyokuambia kwamba Wanigeria hawapoi hawaboi, wanatembea kweli kwenye peji za udaku za Tanzania, wanaona watu ambao wanamtukana Priscilla, watu ambao wanamsema vibaya Priscilla au watu ambao wanaisema hii kapo vibaya, basi wa Nigeria wanakuwa hapo kuwapinga wale watu, kuwatusi wale watu, kukemea watu ambao wanasema hii kapo hawaendani, hii kapo sijui nini nini na vitu kama hivyo. Sasa hapa nimetoka kuletea baadhi ya komenti za watu ambazo kuna moja ambao anasema kwamba endapo Jux atamuoa Priscilla niiteni mbwa. Basi wa Nigeria wakamvaa pale wakamwambia wewe ni mbwa tayari, wewe sijui ni nini nini tayari. Anasema hilo mbona ndo jina lako. Kuna mwingine akaja akasema kwamba huyu demo sio hata mzuri ukimwona kwa karibu, lakini wa Nigeria wakasema kwamba hapana, huyu mwanamke ni mzuri kweli kweli, wewe wadanganya ambao hawajawahi kumwona live, lakini kwa wale ambao wameshamwona live ni mzuri kweli kweli. Kwa hivyo wa Nigeria sasa hivi ndo kazi yao hiyo, wanapita kwenye peji za udaku za kibongo, then wanakuwa wanawajibu wale wote ambao wanamtukana Priscilla. Kuna huyu hapa mwingine akaja akasema huyu dada hajawahi kupiga picha au video bila makeup. Sasa wa Nigeria kama kawaida, baada ya kuona hii comment wakajazana tena hapa. Kama huyu hapa anasema kwamba can never be caught unfresh, kwamba bwana Priscilla hajawahi kukamatwa akiwa hayuko poa. Huyu akaja akasema kwamba go and watch all her video, besides you sound like a broken record already. Anasema drink some water and have peace. So huyu hapa anasema kwamba nenda ukaangalia video zake zote, lakini pia unaonekana kama ni mtu uliyepagawa. Anasema nenda kanywa maji na uwe na amani. Huyu akaja akasema kwamba nawe fanya hivyo kama unaona wivu. So huyu hapa amekuja kumjibu huyu aliyesema kwamba nenda kanywe maji kwa sababu unaonekana ni mtu uliyepagawa. Huyu akaja akasema na wewe nenda fanya hivyo. Huyu akaja akasema rest. Huyu akaja akasema go to her page and see for yourself hater. So hawa ni wa Nigeria, unaweza kuona ni watu ambao kiukweli hawataki kabisa binti yao asemwe vibaya. Binti yao aongelewe kwa maneno mabaya. So huyu hapa anamwambia kwamba Priscilla hajawahi kupiga picha wala kurekodi video akiwa bila makeup. Lakini wa Nigeria hapa amekuja na kumwambia nenda kwenye peji yake ukajionee mwenyewe, heta wewe. Au akaja akasema kwamba how is that your problem where? Huyu akaja akasema kwamba cry here, kaweka hapa emoji cha ndoo. Huyu akaja akasema kwamba ori orihe biisu Abuja yeni. Anasema kwamba don't go and warm eba. Huyu akaja akasema kwamba so your village people go to the club with no makeup. Anasema kwamba in what world are you living in? So hawa ni wa Nigeria wanamwambia huyu kwamba kwa hiyo watu wa kijijini kwenu wanakwendaga club bila kuwa na makeup. Anasema unaishi kwenye dunia gani wewe? Huyu akaja akasema kwamba go to her page, akamtag hapa it's prices. Anasema kwamba and see for yourself. Huyu akaja akasema easy dear easy, nice one, kwa sababu kwamba hata wewe hapo nimeangalia kwenye akaunti yako ni kituko. Huyu akaja akasema kwamba any siwi jealous kill ama. Huyu akaja akasema pia kwamba is she supposed to go to the club as a host looking homeless? Anasema take chill pill. So huyu hapa anamwambia kwamba kwa hiyo alikuwa anatakiwa aende klabu akiwa kama ni mtu ambaye hana makazi. Huyu akaja akasema kwamba why you are so bitter? She is a public figure. Moreover, very you gone through her TikTok down to see if she doesn't post without makeup. Huyu akaja akasema kwamba why are you so pained? She is 23. We all saw her grown in front of us.
We love her so much. Huyu akaja akasema kwamba go and call police if you so pain about her. Huyu akaja akasema kwamba that is your business, kwa sababu kwamba picha zake nyingi ni za matukio ambazo yanahitaji awe na makeup, lakini kama umebahatika kuona video zake nyingine za hapa Bongo yuko bila makeup. Huyu akaja akasema kwamba but she still fine pass your mama na huyu akaja akasema pia kwamba the last video this page posted she also had no makeup upon, kwamba she also had no makeup on. Huyu akaja akasema kwamba don't mind them, anasema kwamba they are so bitter. Wanaongea sasa kuhusiana na Wabongo kwa sababu kwamba sura mbaya na hilo komwe kama nimemzaa mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba why will woman take pictures without makeup? Anasema good woman wear makeup, learn that and grow up. Huyu akaja akasema pia kwamba is he complaining? Huyu akaja akasema kwamba you don't know what your problem is. Huyu akaja akasema you are a mad, you will cry blood. So hapa ni WANAIGERIA, unaweza kuona jinsi ambavyo wamemvaa huyu kweli mbongo aliyesema eti Priscilla hajawahi kupiga picha wala kuchukua video bila kuwa na makeup. Huyu akaja akasema kwamba oh, just coming back from your page I thought you were African queen, but what ugly writing all over your face. Huyu akaja akasema pia kwamba sura mbaya. Huyu akaja akasema pia kwamba olosi you day crazy. Huyu akaja akasema kwamba nimepita kwenye peji yako nimeangalia picha zako zote, anasema kiukweli unaonekana kama katuni. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, deal with your own business, alafu akaweka emoji za kucheka hapa.